Na mgundu.
Sasa bwana blaza, shida nini kwani?
Na shida kwani kuongea mtu na kakake kuna tatizo lolote?
Hakuna shida. Kisa mpaka utoe huku kando tuzungumzie huku nje.
Kwani hapa una aibu gani? Kule kuna masista dua ya mazungumzo mengine ni ya kiume. Tunatakiwa tuongee kama wanamume. Unajua wenzetu kina mama wanapata bahati moja, kipindi wanapotoka katika hali ya utoto kuingia utu uzima, wanawekwa ndani, wanapigiwa ngoma, kama ni Mzaramu anamcheza mwanaye, lakini sisi huku hatuna milezo upande wa kiume. Kwa hiyo kuna muda lazima nikucheze mie mwenyewe na kucheza bila ngoma, bila kutafuta midundiko na nini, si umeelewa eh? Hivi kwa hali yako ninavyoiona na mwanao Tete na mazingira ninayokuona nayo, ukaribu wenu patakuja kuleta maafa.
Naam.
Yaani wewe nakuona kabisa hauna ile love ya baba mdogo na mwanae, ila una love ya kimapenzi. Yaani kama unamfuatilia fuatilia, unampigia pigia misele, akiingia chooni na unajifanya unataka kwenda chooni, akikaa sebuleni akiwa anaangalia TV na wewe uko hapo hapo. Kwa nini unamganda mwanangu?
Mimi si mgandi. Unasikia blaza, mimi si mgandi. Ila hii nyumba ni hii nyumba moja, uwanja mmoja. Eh? Lazima tukae pamoja tushauriane juu ya kufanya hata usafi hapa ndani chooni, ndani huko. Lazima tukae pamoja. Shida iko wapi?
Hapana, wewe bwana unajipendekeza sana kwa mwanangu mpaka mimi najisikia vibaya. Wewe kila ninavyokuona mimi mtu mzima, wewe unamtaka mtoto wa kaka yako.
Mimi hapa?
Alafu kosa kwa sababu kaja ukubwani unataka kumvunjia heshima. Na ujue kabisa ukimvunjia heshima Tete, umenivunjia heshima mimi mpaka marehemu baba. Kwa hiyo basi, mimi ninachokitaka mdogo wangu, ili usije ukasema wanajeshi wakorofi, usije ukataka kutafuta kwa nini nilifukuzwa jeshini, kwa sababu gani jeshi alinitaki. Mie mguu wangu hauna unyayo, kwa hiyo usitake nikuletee noma. Nataka uhame hapo.
Eh?
Nataka uhame, niambie unataka chumba cha bei gani ili binti yangu hapa nyumbani asiwe na vurugu vurugu yoyote.
Niame kivipi sasa? Mimi je, bado mimi sijakuelewa. Niame kivipi? Hii nyumba yetu wote. Una rumu yako hii hapo, mimi rumu yangu ipo ndani. Sawa, na hapa na rumu yake ipo ndani. Sasa niame kivipi wakati nyumba yetu wote?
Kilichokufanya sana na usiku umeenda kumgongea unatafuta chaji.
Umeme ulikatika.
Yaani unahangaika na mtoto wangu saa 8 za usiku mpaka mie baba mzazi na una wivu.
Wivu? Wivu kwa mwanao?
Hivi wewe hujui mwanangu nina wivu naye?
Yule mtoto wa kike ameshakuwa. Unabidi umwache tu aendelee na maisha yake mengine. Au wivu wa nini?
Maisha yake ndo mgongee sana na usiku uombe chaji. Halafu nakwambia unaniambia mtoto wa kike. Na kwa nini hutaki kukubali kwamba wewe ni baba mdogo? Hii ndo nataka uhame. Usiniletee michongo yako ya chui chui ndo utegemee watu wakuite Rayvanny. Unahama, acha ujinga wako, mjinga mkubwa. Oh ya. Kwa nini atuweki visu karibu? Bahati yako nikiingia ndani nitakosa sheria kwa nimekufuata kwenye mji wako.
Sasa mbona unanijibu ovyo ovyo hivyo? Sasa mbona? Eh? Yaani wewe kakaangu kukuongelesha ongelesha tu kienyeji yenyeji tu na wewe unakubali kupelekwa pelekwa kama broiler. Sasa mbona?
Sio sawa mbona? Kaka kule unamjua alivyo mtemi. So ule utemi analetea hadi mimi.
Sasa nakuleteaje utemi? Akuletea utemi kama vipi yani? Wewe hapo ni mtoto wake ama mna undugu?
Sikia mimi nikuelekeza. Yeye bana amekuja pale na shari zake kama unavyomjua. Amekuja amenichimba biti kuanzia biti ya kwanza, ya pili, ya tatu. Basi kabidi mimi ndo nimekuja nikuelekeze hayo. Wewe kubaliana tu na huo ujumbe.
Ah, wewe kwenda zako. Kunikubaliane vipi bado unaniambia kienyeji yenyeji hivyo? Hivi kweli jamani? Yaani wewe kuambia kuchimbua hiyo biti yako kidogo tu ushalegea.
Wewe kubali tu nikuite ex baby, ex baby tu.
Hakuna cha ex baby wewe vipi? Mimi nilikupenda kweli kweli. Sasa kama wewe unajichanganya, eti utake eti tuachane kirahisi rahisi tu kama vile tumeokotana. Wakati sisi tumetoka mbali. Au umesahau?
Sasa wewe chagua. Nikuite ex baby au kaka yako anipige kipapai nikufe.
Ah.
We chagua tu hapo mawili.
Yaani mimi nakwambiaje? Wewe ni bebi wangu, utazidi kuwa bebi wangu, utaendelea kuwa bebi wangu. Mambo ya kusema eti kaka amesema hivi na hivi na mimi nifuatishe hilo hapana.
Usiwe king'ang'anizi kama kupe za msimu wa mwezi wa sita. Yaani yule pale ni kauzu. Mimi wewe unamjua wewe.
Hivi nikuulize swali moja. Wewe ni demu wa kakaangu au wewe ni demu wangu?
Wewe hapo ni wewe.
Eti demu, eti samahani. Nani liu? Wewe mimi ni demu wako au wewe ni demu wa kakaangu? Eh? Maana sikuelewi.
Wewe ni demu wangu ndio, lakini kuanzia leo unakuwa ni ex demu.
Hakuna cha ex-demu. Wewe vipi lakini jamani? Kwa hiyo kuna nichezea chezea tu, si ndio?
Sasa mimi huku kuchezea inahusiana na nini? Wewe kakako ule bana, maana vitisho alivyonitisha mimi vinanitosha.
Yaani mimi unanikera mwanaume wewe unavyosema kaka yako kaka yako. Wewe si mwanaume wewe. Yaani huwezi kutetea mapenzi yako kisa tu umetishiwa.
Ah.
Hivi kumbe hapa ni wrong number hapa, si ndio? Sasa mbona ni wrong number? Sasa mbona?
So uli wrong number ulipatia, lakini sasa shida ipo kwa huyo kaka yako. We cha kufanya hapa, we nenda tu kwa kaka yako naye kamchimbe biti.
Sikiliza. Sichimbi mtu biti wala sichimbuliwi. Ninasemaje? Ubebi unaendelea utake usitake.
Ah, mimi nasemaje? Ubebi umekufa.
Kwa hiyo umemaliza kabisa yani.
Ni kwisha.
Kweli?
Kwisha habari yake.
Kwa hiyo unaniacha?
Kuanzia saizi, yani kuanzia saizi.
Kweli?
Kweli. Kweli mwalimu, kweli.
Basi poa. Haina noma.
Ya.
Unajikuta mwamba mwanaume. Ukajua wewe mwanaume peke yako. Sasa wewe ngoja tulia hivyo hivyo. Utanitambua. Nasikia nakwambia.
Okay.
Unaniacha, unaniacha. Mimi unaniacha.
Roho inauma. Roho inauma. Mwaje fisikali roho inauma. Roho inauma. Nitakufikiria, eti nitakufikiria.
Bwana wewe. Bwana wewe una msiri sana. Naona pale panaua pale nje pale kwako.
Panaua.
Panaua lipo pale. Shida nini?
Yaani wa kuweka ua pale mbele kwenu pia shida jamani. Unajua mimi ndio maana nawaambia kila siku katika maskani zote toka na barehe. Maskani hii haina drafti, haina zumru lile, hakuna karata. Hapa ni maneno ya umbea tu kama saruni. Sasa ni maisha gani?
Wala hakuna alikasusu.
Sasa hapo ndo niteka alkhasusu ili mradi mwache kupiga piga umbea, yani kuna vitu vingine.
Mbona swali limekuwa gumu sana kujibiwa lile?
Sio kujibiwa, yani
Yaani umeongea sana ni Mkojani, tuambie ukweli.
ukweli gani mnanichimba wazee?
Haya sawa, niende straight. Kuna binti nyumbani kwako ni nani? Tuelekeze ndugu zako.
Sasa unaona tunakosea na adabu jamani. Kweli tunaanza kuulizana maswala wa mabinti katika nyumba yangu, alafu mnataka nisilete kompleni, nikikasirika mnasema mie mkorofi. Kweli katika jambo hilo jamani, mmeamua kunikosea heshima.
Mkojani, sisi ni wanaume unajua eh? Sisi wanaume. Tunaulizana sio kwa kukosea heshima. Sasa unaposema heshima hiyo, tunakukosea usipoongelea.
Ndio nasema ni mwanangu.
Ah.
Yule binti mweupe mweupe hivi amejipiga brichi hapa kichwani.
Ah. Eh.
Sasa yule ni mwanangu, tena mumkome, mheshimu.
Bwana wewe lini umeoa lini mpaka ukawa na mtoto wa kike? Wewe mtoto una mtoto? Umewahi kuwa na mke?
Mi sasa wewe unavyodhani familia yangu naijua yote?
Aha. Ninaijua familia yako na ndio maana tumeshangaa kukuuliza ndugu yangu. Mbona wewe si tueleze ni nani?
Uijui familia yangu mimi nina watoto mpaka Dubai.
Haya.
Mimi nina watoto Mombasa, Lamu, Kenya. Sasa wewe utasema unanijua, usinione na kaka maskani hapa mkajua kaa nyie.
Haya.
Sasa sikia, yote na yote haina shida. Nataka niwe mkwe.
Ehe, haya ushapata mkwe wewe, wewe si baba?
Si mtoto yule, si mtoto wako.
Eh, una mtoto.
Unaonaje?
Mimi mkuozeshe wewe mwanangu.
Mm. Mm.
Sasa kumbe
Sasa nikifika pale nyumbani nitajiuliza yupi mwanamke yupi mwanaume. Sasa huyu mtu na hereni sikio ni eti
hizo nini?
Mbona?
nyie nataka nifike pale niwe mkweo.
Ah, Mkojani.
Wewe unaweza kusema swaga gani?
Hizi si swaga Mkojani, mbona hivyo bwana?
Usiniletee uchipo, usikie nikwambie wewe. Siwezi kutoa tachi nimuozeshe mwanangu kwa mtu wa maskani akati tabia za hapa nazijua.
Haya ndugu yako nipo hapa. Nataka niongeze mke wa pili.
Haya sasa. Ehe.
Ndio mtoto mwanao yule nataka nichukue ndugu yangu. Hapo itaongeza chachu ya undugu wetu.
Chachu kabisa, uko serious?
Aliko serious?
Kabisa mie nikuozeshe nipige goti, umekubali sijakubali.
Kwa shida gani?
Kwa hiyo mwanangu wewe tumeheshimiana muda mrefu, lako langu, undugu wetu, hazina yetu imefika hatua unanivunjia heshima katika swala la mwanangu.
Mkojani.
Au sina pia Mkojani bwana. Mimi mmesema tuje maskani tupige pige story, nikajua kuna vitu vingine. Kweli mnaweza kuja kuniambia mnataka kumuoa mwanangu?
Kuna shida gani Mkojani? Mbona unaleta vitu vya ajabu na ndugu yangu?
Mbona umekuwa na hasira ghafla hivyo vipi yo?
Wewe unapayuka. Unajua mpaka majirani hapa wanatuonaga sisi wote wauni kwa sababu ya kelele zako.
Eh bwana.
Ah, sio kelele, hapana. Nyie ng'ombe hamnijui. Hili siwezi kukubali tena, iwe mwanzo na mwisho kuzungumza maswala ya mwanangu. Yaani nitanieni mie mnavyoweza, sio mwanangu.
Haya nitakuja huko tuongea nyumbani kwako vizuri.
Hilo hakuna hilo urafiki utakufa. Ukianza kuleta mambo ya kumtaka mwanangu, unaleta complain na urafiki utakufa kweli. Mie mwenyewe nampenda kinoma yani.
Wewe
Ndio nawapa hiyo.
Unampenda kama mwanao kama nani?
Si ndio kama mwanae, unakwambia bwana.
Nani kakudanganya wewe? Acha ujinga.
Si mwanao Mkojani lakini.
Mwanangu wapi bwana, nampenda kama demu wangu bwana.
Ah, makubwa. Mbona wewe chizi unakwambia? Wewe chizi.
Huyu anazeka vibaya huyu. Uzee gani huu?
I say ni hatari.
Tete. Wewe Tete.
Nani?
Be.
Shangazi.
Vipi tena? Unaanza kuchanganyikiwa. Vipi? Mbona umekaa umejinamia? Haueleweki, shida nini?
Yaani shangazi mimi hapa kuona hata sijielewi.
Sasa mbona hujielewi? Sasa mbona?
Yaani kuna hali najisikia ovyo ovyo. Yaani najisikia vibaya yani.
Na mimba.
Hapana.
Yaani ujisikii vibaya kivipi? Yaani hebu ninyandulie hapo nione. Yaani nidadavulie. Kuna shida gani?
Yaani shida inayonisumbua kubwa shangazi. Yaani kama ningekuwa nina uwezo ama ingekuwa ni amri yangu, hii dunia ningerudisha nyuma kidogo.
Urudishe nyuma dunia.
Ningerudisha nyuma kidogo, alafu isitokee kama mimi ni mtoto wa Mkojani, itokee tu labda mtoto wa mwanaume mwingine, labda mtoto wa familia nyingine nyingine tu. Lakini kitendo cha kuwa kwenye familia ya Mkojani alafu Mkojani kuwa ndo baba mzazi inauza roho kwa kweli. Yaani kila nikimwangalia nimeshindwa, nimeshindwa, nimeshindwa kabisa.
Nimekucha. Yaani mimi sijui nikajua umepata tatizo gani.
Yaani kwa kifupi.
Ndio haya mambo ya
Hayo hayo shangazi, yani mimi nimeshindwa kabisa, moyo wangu umekataa kumpenda Mkojani kama baba. Yaani ni mimi nampenda Mkojani kama mpenzi wangu ambaye alikuwa ndo mume mtarajiwa.
Hivi na wewe kumbe huna akili. Mpenzi wako nani? Baba yako anaweza kuwa mpenzi wako wewe? Hivi hujielewi wewe eti? Huelewi kama dunia imebadilika? Eh? Mambo yamebadilika, kubali, acha kujitesa kijingajinga. Yaani kabisa mtu una akili zako timamu, eti unaanza kumwazia baba yako awe mpenzi wako. Hivi kweli hiyo inaingia akilini kweli jamani? Wewe mtoto wewe.
Shida sio kukubali. Shida mimi siamini kama kweli Mkojani mimi baba yangu, mimi siamini kwa sababu mwenyewe nilikuwa nishaliotea dodo mbuyuni, nilikuwa tayari nishapata mume wa ndoa. Alafu eti ghafla ghafla tu yani mama naye anakuja anasema sijui eti baba yangu.
Nilikuwa nimeshapata mume wa ndoa. Ndio ushaambiwa sasa huyo ni baba yako. Jiheshimu wewe binti. Jiheshimu jamani, ushaambiwa wewe ni baba yako. Unataka nini tena? Unajua mimi muda mwingine mwenyewe nakaaga nafikiria, huenda wewe sio mtoto wetu wewe.
Ehe, hapo umenifurahisha shangazi. Yaani ingekuwa unafikiria hivyo na baba anafikiria hivyo hivyo na mama anafikiria hivyo hivyo, ningekuwa mimi sasa hivi nishatimiza malengo yangu. Yaani mimi mwenyewe nahisi kabisa huenda mimi sio mtoto wenu.
Angalia anavyoshadadia. Mimi nimekutest tu na wewe unaingia mzima mzima. Muone huyu. Ndio haiwezekani tena. Na nataka nikuulize, hivi wewe kilichokushawishi, yaani kinachokupagawisha kwa huyo mzee ni kitu gani? Eh? Maana naona kama vile yani huelewi. Kwani kuna nini? Amekupa nini? Au yani ni kitu gani hasa wewe ambacho kinakufanya mpaka uwe hivyo yani?
Yaani kwa kifupi kwanza nampenda. Yaani swala ni hilo, nampenda. Alafu mimi nataka, yani mimi nilikuwa nimepangilia kupata mwanaume ambaye amenizidi umri, yani mwanaume ambaye ni mtu mzima, mwanaume ambaye ni wa makamo. Nikiwa na imani kabisa kwenye ndoa yetu mimi sitopata tabu. Mimi sitaki hawa vijana wadogo wadogo shangazi, ndio maana nikaa nimempenda yeye vile vile alivyo, mimi ndo nimempenda vile vile. Yaani hapa moyo wangu uko nyanga nyanga.
Sasa unapenda wazee, si ndio?
Ndio.
Si kuna wazee wengi tu jamani, kina mzee Mpili, kina mzee Yusufu, sijui kina wazee gani. Wote wale ni wazee. Jamani, wewe unataka wazee wa aina gani?
Sawa, wote ni wazee na kuna wazee chungu mzima, lakini kipindi namuomba Mungu nipate mzee wa kutulia naye kwenye mahusiano ndo nikampata Mkojani. Sasa ndo mzee ambaye mimi naona ndo tulizo la moyo wangu.
Wewe, ngoja kwanza.
Yaani nikimuona moyo wangu baridi.
Usimuite Mkojani yule baba yako jamani, unamuitaje jina? Wewe mtoto una adabu wewe jamani.
Nampenda shangazi.
Hebu kwenda zako huko na wewe. Nimekwambia huyo ni baba yako, atazidi kuwa baba yako. Ukitaka mabwana, kuna mabwana chungu mzima kwenye hii dunia. Wazee wapo vijana wapo. Ni wewe tu sampo yako unaotaka unachagua. Jamani, wanaume wamekosekana duniani mpaka ukampenda babako mzazi.
Wanaume hawajakosekana, lakini mama alinikataza kuwa na mwanaume kijana. Kwa mimi nikaa natafuta wazee. Na sasa unaweza ukapingana na moyo.
Ulikopenda?
Haya, wazee wapo wengi, tafuta wazee wengine.
Hapana. Huyu huyu mpaka kieleweke shangazi.
Hivi una akili wewe? Unasemaje? Eh? Afu wewe upande wangu wa pili wewe hujauona wewe. Na kuchekea chekea unaniona mimi punguani na ndo nishasema sasa mimi kama shangazi yako. Huyo ni baba yako, ataendelea kuwa baba yako, yani atazidi kuwa baba yako, wewe ufe, uoze, ufanywaje, sijui na mapenzi yako ya kijinga jinga haya utajua mwenyewe. Huyo ni baba yako na ukome kumuita Mkojani.
Ah, mwanangu. Kwambie kitu kimoja mzee wangu.
Tupange.
Oya. Nimekutana na mtoto mmoja huyo. Nimekutana na mtoto mmoja huyo mzee wangu, nikisema mtoto maana yake unajua kwamba nimekutana na bebe moja hiyo mzee wangu.
Mimi sina kuelewa wewe kwa masuala wale watoto wetu wale mambo fulani hivi na kukubali msauzi.
Hey. Ah, kawaida baba, si unajua mimi ndo msauzi hapo mimi Mnyamwezi, kwa hiyo lazima nipige sana mihuri, yani lazima nipige sana mihuri. Si unajua zile. Hivyo yani. Ila sasa mwanangu nimekutana na bebe moja hiyo ni hatari.
Nimekutana naye wapi kwanza?
Ah, sasa si unajua kuna siku moja nilikuwa nimeenda zangu pale kwa kina Ambundo pale. Nilikuwa nimeenda kumcheki kwanza ngoja nikupe issue nyingine. Kwa masuala ya bebe kwanza. Hicho kwanza ndio kitu ambacho mimi kimeniumiza mpaka leo. Mimi nilienda zangu pale kati kwa kina Ambundo.
Kwa Mkojani.
Nimeenda kumcheki Ambundo nini tupinge mishemishe sababu mimi Ambundo namtumiaga kwenye maisha yangu. Si unajua? Mimi nimefika pale mwanangu sana naita Ambundo, Ambundo, Ambundo atoke. Ndio akatokea yule kaka yake yule Mkojani rafiki yangu.
Wacha na yule jamaa mkorofi.
Wewe, unafanya nini hapa nyumbani kwangu? Kwani vipi mbona kama hivyo? Wewe unakuja hapa na vizia watoto wangu sio nini? Nikamwambia, ah, faza mimi ngoja kumtafuta mtu mwingine, sio masuala ya mademu. Babu, sijakaa vizuri tumebishana bishana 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 mwanangu, kwa nini asinioshe na maji mzee? Tena maji yenyewe maji ambayo ananywa bata. Ndio nikanyosha mimi baba.
Sikia nikwambie, wewe haujajua kuna nini kinaendelea pale mzee. Pale kuna mtoto fulani hivi sawa, mweupe. Kapaka virangi, ana kiduku kapaka virangi fulani, si papo ile, si rangi gani ile. Ana mguu fulani wa bia, rangi fulani ya mtume. Sawa? Yule mtoto sasa. Mimi nimemhitaji, nimefika nimeshuka vesi na kaniambia subiri, si niende nyumbani nitarudi nitakupa majibu yako. Kwa hiyo mimi pale nishaweka kambi mzee. Kwa hiyo weka pembeni kabisa.
Ah, Gosha, unafeli mwanangu kwa sababu gani? Nikwambie kitu kimoja. Huyo mtoto huyo unayemuongelea, babu mimi nishaongea na Ambundo kashaniambia ananifanyia mpango. Sasa unataka tena kuingia tena
Sasa wewe hapo ndo unakosea. Wewe si ulikuwa unamtaka nani, si ndo dada yake nani Mkojani pale. Umeshuka tena na huyu mtoto unamtaka tena rafiki yangu.
babu, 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 kwambie kitu kimoja sasa. Dadake mwanangu nimeimba na nikaimba na nikaimba na nikaimba tena. Alinielewa?
Sasa kama ni hivyo, acha na mimi niimbe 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 afu niimbe tena, nikishindwa utaenda.
Babu, sasa sikiliza kwambie kitu kimoja. Yule mtoto niachie bwana, mimi nishaanza kuweka hela pale bwana, na wewe Ngosha usifanye hivyo. Yaani sasa nataka kote kote nikose dada mtu, nikose na ule tena.
Wewe umeweka hela, mimi nimewekeza mapenzi na moyo wangu pale. Kwa hiyo cha kufanya hizo hela zako wewe, kama uliwahi kumpa yule dada akazichukue kabisa, maana mimi ninavyoona bebe na miliki.
Ah ah. Hela sijampa dada yule demu. Hela nimempa Ambundo.
Umempa nani? Ambundo? Imeisha hiyo.
Sasa mimi Ambundo kaniambia anaenda kutengenezea kila kitu ana.
Wewe Ambundo mjui?
Ah.
Hawezi kufikisha hela yule.
Sikiliza, ni hivi.
Ah?
Mimi mwenyewe hela zangu nazitafuta kiugumu. Ambundo nishamwambia nifanyie mpango. Akizingua simpe tena hela, maisha yanaendelea. Atakula atakufa njaa hapo, wewe mtu mwenyewe anamtegemea kaka yake ujue wewe.
Sasa wewe unamwagiza Ambundo akakutongozee kwa ndugu yake. Hivyo unaona inaingia akilini hiyo? Kwani wewe si ni mwanaume mzee, mbona unaswaga msauzi afu unashinda kwenda kujitetea rafiki yangu?
Hamna, sio kujitetea babu, sometimes moja mwanangu. Oya, simbumiagi sasa wewe mtoto. Sasa unataka tena niende nyumbani kwao ni mimi sababu mimi sishindi kutembea nyumbani kwao. Ila sasa ningeenda nyumbani kwao babu, juzi nimemwagiwa maji. Mimi naweza nikapiga hata mapanga. Sababu mimi sio hapo mwenyewe sio kinyonge. Mzee mwenyewe naweza nikamzingua mzee wa watu kama Ayusha ujue.
Sasa sikia nikwambie. Hapa tu tufanye maelewano sasa. Unachukua anachukua.
Kwa Mungu akatushe.
Mmoja achukue mzigo pale. Kama unaenda sema mimi nikuache.
Ah.
Kama unaniachia mimi niachie nimalize mchezo pale.
Sikiliza, sikiliza babu. Wewe niachie mimi mwanangu nimalize.
Lakini mwanangu hizo tamaa sasa. Hizo tamaa. Dada ukamtaka na dogo tena rafiki yangu vipi? Si uniachie tu mimi nikaje.
Tatizo lako wewe na wewe, tatizo lako na wewe mjuaji sana na wewe mjuaji sana na wewe nishakwambia niachie, niachie. Wewe mbona kuna sehemu nyingine tunaachianaga na wewe si uniachie mzee wangu na wewe mtoto ule bana na mimi brother.
Wewe hautaki mimi nikajilimbwase. Wewe niachie demu mimi nikajilimbwase.
Mimi sasa shida nina upwiru brother ni hapo.
Samahani, nimekuita hapa tuongee jambo moja. Unajua kuna kitu kimenichanganya kidogo.
Tete katoka huko alipotoka amekuja kuniambia kwamba hivi ni kweli Mkojani ni baba yangu. Ndio nikasema nikuje tuongee, umeongea na kitu gani labda?
Hivi mama Tete, katika hali ya kawaida jamani, wewe maisha yako huwezi kukaa bila kunywa pombe. Yaani kila ukiniita unaniita kwenye mabaa kweli? Hakuna sehemu zingine za kukutana, labda kefu, I mean, unaweza ukaniita sehemu za wazi. Haya, tufanye huko kwako na bwana wako asije akajua tumerudiana. Lakini kila ninapokukuta mama Tete umelewa. Alafu mbaya zaidi jicho lako linageuka geuka, unanichanganya na sitaki kupasha makabichi. Sasa ni hivi.
Tatizo lako umeleta mada mbili tofauti. Mimi nakuuliza kingine umeniletea mada nyingine. Si wivu huo.
Si wivu, lazima niongee ukweli. Wewe huyo Tete kakwambia nini kwani?
Ndio nikasema nikuulize wewe na Tete mmeongea nini?
Kuongea nini kuhusu nini yani kwa mfano?
Kaja kwangu kuniuliza mama, Mkojani babangu kweli? Hivi unanielewa kweli ninachokwambia wewe?
Kwa hiyo kwa akili yake huyo Tete babake anaweza kuwa Bakhresa. Bakhresa anaweza kuzaa kichifu kama kile. Hatumtoe Bakhresa, tufanye babake nani? Manji. Ni jibu liko wazi, mimi si ndo babake. Kwa hiyo kaja kukwambiaje anamtaka au?
Mimi ndo sielewi sasa, ndio maana nikakuita hapa tuongee unieleweshe.
Alafu huyu Tete anapataje ujasiri wa kutoka nyumbani kwangu kuja mpaka nyumbani kwako kuja kukuuliza maswali ya kijinga?
Ndio maana mimi nimeona nikuulize wewe, kuna kitu gani kinachoendelea kati yako wewe na Tete au unamtaka?
Mimi nimtake Tete?
Mkojani yule ni mtoto wako. Mimi nina shida gani ya kukupatika wewe mtoto?
Ndio maana anasema hivi, umuulize yeye. Labda nikupe story moja. Hawa watoto waliozaliwa katika maisha yetu ya haulai wana kawaida moja. Wana kawaida wanaona kama nyie mama zenu mmekosea. Yaani hawakutakiwa kuzaliwa na wazazi kama sie. Na mimi nawaambia kitu kimoja hivyo hivyo, hata hao matajiri hawawezi kuzaa watoto kama hao tuliozaa sisi.
Nisikilize Mkojani, nisikilize, sija hapa kugombana na wewe.
Au utafuta ugomvi sasa.
Hapana, mimi sitaki kugombana na kwa sababu wewe siku zote uko, yani ukoko tu juu maisha yako yote.
Ngoja nikae chini.
Nimekuja kukuuliza, wewe kaa.
Nakaa chini.
Nisikilize jambo moja. Kama kuna kitu kinaendelea wewe na Tete, nishakwambia. Yule ni binti yako kumzaa mwenyewe. Sawa? Sina haja kukupatikia wewe mtoto kwa sababu kwa lipi sasa?
Alafu kama huyu Tete mimi ningekuwa nataka kuendelea naye kitu chochote, nisingemtaka kukaa naye nyumbani. Lakini hivi inavyoonekana na kuja huko kwako bila taarifa, kuna kitu anachonitafuta cha kunikosea adabu na ataipata. Kwa sababu kanuia shari, ataipata shari na atakuja tena.
Binti yako bana, nenda.
Hapana, hapana jamani, haiwezekani aje kusema vitu vya kijinga la.
Nenda, nenda, nenda.
Mimi niende.
Nenda.
Okay.
Jua kwamba Tete ni binti yako.
Okay.
Elewa hilo.
Alafu
Weka kwenye hili vichwa lako hilo.
wewe jua pia mimi ni ex wako.
Nenda.
Alafu kila nikikuangalia unanitaka, una lolote, umri umeenda sasa hivi siwezi kupasha makabichi.
Huwezi kuwa bana, shamalizana. Wewe sio maana namtaka Tete mwanao.
Nimtake mwanangu wapi?
Binti yako yule, tafuta eji zako. Hebu nenda kwanza, mimi si nimekukimbia au?
Tafuta na wewe nani vibenteni. Kwani nikiamua sina kupata?
Una hela sasa hivi.
Ni hela sina.
Chawi hapa.
Kwani wewe bei gani si 10,000?
10,000. Babu.
Nani akupelaki bwana? Sasa hivi kuna vitoto vidogo vimekuja juu. Vikina Paula hivyo vinapanda juu, yani ukiingia geto vinakaa juu, vinapanda juu ya meza na vinacheza mapiano, grasi vinaweka juu. Wewe naye nini bwana, kani mtoto?
Bwana nenda bana, wewe una maana.